Kisha kabla ya adhana sema la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ibn Taymiyyah huyu, Ibn wenyewe wanamuita Sheikhul Islam. Maneno haya kuyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu ambavyo wenyewe wanaita bid'a bid'a, Basi maneno haya ameyasema Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, anaelezea. Na watu wazuri wa kupokea mambo wameyapokea wakayafanyia kazi. Hata mashehe zangu mimi katika miaka ile ya 70 mwishoni 80 niko Lamu, nimekuta tunaamshwa alfajiri mapema, tunaingia msikitini. Miongoni mwa nyiradi tulikuwa tukiambiwa lazima tuzisome niyo ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Unaishia hapo hapo tu, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, mara 40. Kisha unasikia adhana ile ya pili. Ukishamaliza adhana ya pili ile, swali rakaa mbili za alfajiri. Kisha endelea na uradi wako mwingine, hata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka unaswali alfajiri. Baada ya alfajiri usijilaze pale pale, ndio maneno hasa yanatakiwa yasemwe pale. Baada ya alfajiri lete nyiradi zile za swala kama kawaida. Baada ya hapo kama utasoma Qur'ani, na zipo adhkaru sabah, dhikri za asubuhi ziko nyingi. Inshallah tutaweka darasa siku moja, tutaeleza zile dhikri. Wallahi wa billahi, haya matatizo yanayotugubika duniani sisi tunashindwa namna ya kupambana nayo kwa sababu ya jambo hili hatuna. Sisi tunatafuta kazi tu, tunatafuta kazi tu. Na cha ajabu, mimi na rafiki zangu wengi wanazo kazi, lakini maisha mazito. Shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub anasema kazi kitu kingine, riziki kitu kingine. Kazi sio riziki, riziki sio kazi. Kazi ni sababu tu, min asbabi riziki, nayo ni sio hakikia yaqinia, ni dhanniyatun wahmia. Unaweza kuwa na kazi na mambo mabaya kweli au uongo unachokisema? Jana tu kuna bwana mmoja akaniambia, mimi nafanya kazi sana lakini ninachokipata sikioni. Anapata lakini hakioni. We muba, umenielewa muuza biashara eh? Basi sasa pale unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, unasoma Qur'ani. Wenyewe wanakwambia ukisoma alfajiri, wamesema soma Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka mpaka mwisho. Ukishamaliza Yasini soma idha waqa'atil waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba.